Ndio.
Na madawa ya kulevya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Karibu sana.
Sawa bana.
Asante sana.
Naam, juzi tulikuwa na taarifa kwenye EATV saa moja kwenye mitandao yetu mbalimbali ikitokea pale Temeke. Taarifa ambayo ilikuwa inaeleza kwamba mkuu wa kitengo cha afya ya akili na madawa ya kulevya kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke, Dr. Francis Benedicti amesema walioathirika na tatizo la afya ya akili kutokana na matumizi ya dawa za kulevya ni vijana wenye umri wa kuanzia miaka 10. Na Dr. Francis amesema asilimia 25 ya wagonjwa wote wanaofikishwa kituo cha kuhudumia watu wenye tatizo la afya ya akili katika hospitali hiyo wametokana na matumizi ya dawa za kulevya zilizosababisha kuharibu mfumo mzima wa ubongo na mwili. Nasikia ndugu yangu Levi. Na kwa bahati nzuri tukafikiri tukaona hili linazungumzika, linafaa kujadilika, tuone ni wapi tumekwama, ni nini kinaendelea na ni nini kifanyike ili tusiende mbali zaidi ya hapa. Na kwa bahati nzuri Dr. Francis hakuwa mzito kutupa ushirikiano na amefika hapa tuzungumze naye kuhusiana na haya ambayo ameyazungumza, lakini pia kuhusiana na hali ya matumizi ya dawa za kulevya Temeke, lakini atupe pia na uzoefu wake anavyoona kwa sasa hali inavyokwenda. Dr. Francis, karibu sana.
Asante sana.
Na tumeona taarifa ulizungumza mwanzo, tuanzie hapo kwenye taarifa yako ya vijana umri chini ya miaka 10. Shida imeanzia wapi?
Shida kubwa ni kwamba tuseme kuna kitu kama kinachoitwa utandawazi. Ni kwamba sasa hivi mambo mengi yamebadilika. Na mbaya zaidi ni kwamba kwa mkoa wa Dar es Salaam ni kwamba watu wengi sasa wanatoka, walikuwa kijijini kwenda Dar es Salaam hapo, wanakuja hapa Dar es Salaam wanajaa hapa. Sasa zamani wale wazazi wetu kule vijijini sehemu zile walikuwa na utaratibu wa kumlinda mtoto hata kama babake hayupo, mamake wamefariki, utakuta pale kuna bibi, kuna shangazi, wanakaa wote wanamlinda mtoto huyu. Sasa ukija Dar es Salaam, kulingana na watu kwamba shughuli ni nyingi, wazazi hawana muda wa kukaa na watoto wao, lakini pia hata majirani nini hawana tena ule moyo kama ulivyokuwa zamani. Kwa mwisho wa siku matokeo yake tunachokuta sasa ni kwamba mtoto yule ambaye akiwa hapa hana tena msimamizi, na unaweza kukuta la wazazi wengine wanajiweza tu, lakini wako busy na kazi. Mtoto yule anaachiwa tu msichana wa kazi au kaka wa kazi nyumbani ambaye hawezi kucontrol kuweza kumdhibiti mtoto vizuri, kumwelimisha kuhusu athari za madawa ya kulevya na nini. Kwa mwisho wa siku watoto ni rahisi kudanganyika, na hasa ikizingatiwa kwamba Dar es Salaam ni kitovu cha kwamba communication, kwamba madawa ya kulevya yanapokuja nchini mengi yanafikia Dar es Salaam, ndio yanatawanyika kwa sababu ya sisi kwamba tuna bandari, tuna viwanja vya ndege, kila nani vitu vyote vinaanzia Dar es Salaam. Kwa ni rahisi kwamba vitu vinapotoka nje na majahazi nini yanaleta nani madawa ya kulevya Dar es Salaam, ambayo sasa yanasambaa kwenda sehemu nyingine.
Hali ya matumizi ya dawa za kulevya kwa Temeke, wewe unatoka Temeke na vizuri tukianzia hapo, ipoje kwa sasa?
Ni kwamba sisi tuna kliniki yetu ya kuwahudumia waraibu wa madawa ya kulevya. Tunazungumzia kliniki ya methadone. Inajulikana kwa maarufu kama methadone. Sasa kliniki ile ni kwamba sisi ni kwamba karibu kila mwezi sasa tunaandikisha wagonjwa waraibu wapya ambao karibu kuanzia 40 mpaka 60.
Ngoja kwanza.
Kwa siku.
Kwa siku?
Hapana. Tunapozungumzia kwa mwezi, waraibu 40 mpaka
Kwa mwezi.
Kwa mwezi.
60. Kwa siku sisi ni wastani wa wagonjwa 4 mpaka 5. Lakini kwa nini tunafanya vile ni kwamba kliniki yetu haiwezi kumudu kuwaanzisha kuita wagonjwa wengi kwa mara moja. Kwa tunafanya kwa awamu. Tunashirikiana na asasi ambazo ziko mtaani. Kuna asasi zinaitwa Mkikute, nyingine inaitwa Tayo Hagi na nyingine CPHO. Ni kwamba wao wale watu wanaenda kuwatafuta kule vijiweni wanapotumia madawa kulevya, wanaovuta unga na kujidunga. Wanaenda kule lazima waandae. Methadone ni matibabu ya muda mrefu, sio kwamba leo unakuja hadi miaka miwili na kuendelea, mtu anatakiwa kunywa dawa kila siku. Kwa hiyo sasa maandalizi yetu tunapoona wanapofanya kule ni kwamba sisi kama kliniki ili tuweze kwenda nao vizuri kwenye biti ya kawaida, tuambia okay, leteni watu 4 mpaka 5 kwa siku, sisi tunawahudumia, tunawaingiza kwenye mfumo kila siku. Wakileta hiyo ndio mwisho wa siku sasa tunakutana na hao watu 60 ambao wanakuja kuanza kliniki yetu ya madawa kulevya. Kwa hiyo idadi hiyo ni kubwa. Lakini pia sambamba na hiyo tunaona kwamba mwitikio wanaume ni zaidi kuliko wanawake.
Na labda inawezekana, sio, inawezekana kwamba kweli labda wa matumizi ya madawa kulevya kwa wanawake yako chini.
Waathirika zaidi ni wanaume.
Lakini pia inawezekana pia mila zetu, hatuna uhakika na hiyo. Inawezekana kwamba mila zetu, mwanamke anajificha sana, ataletewa dawa aende kutumia kijiweni, ambapo sisi kijiweni ndio watu wanaenda kule kujaribu kuwaibua. Kwa hiyo wao wanawake wanabaki nyumbani, wanajificha, wanatumia nyumbani. Kwa hiyo ndio maana tunaona kwamba idadi hiyo kwamba wengi zaidi ni wanaume vijana. Kwa hiyo mwisho wa siku kama wanatumia dawa za kulevya wanakosa vitu vingi sana. Utakuta kwamba sasa hawezi tena kuendelea na kazi. Akitumia unga kila saa atapata loto inaitwa. Atatafuta kila saa aende tena nje akatafute na unga mwingine. Kwa mwisho wa siku kama alikuwa anafanya kazi hawezi kuendelea na kazi kwa sababu hiyo unga yaani anakuwa ni mtumwa wa unga. Itafikia mahali hana hela, atafukuzwa kazini, hana fedha. Atakachofanya ataanza kuuza vitu vyake vya ndani, ambayo nayo ni athari nyingine kubwa. Mwisho wa siku sasa wengine wanafukuzwa hadi nyumbani, wengine wataenda kukaba. Na matokeo yake kama wale ambao watakaba wataishia jela. Lakini pia tunaona madhara makubwa ambayo ya madawa kulevya yanakuja ni kwamba wale wanaojidunga ni kwamba wanapata sasa wana maambukizi makubwa, uwezekano wa kupata maambukizi ya HIV ni makubwa, kwa sababu wanapojidunga uwezo mwingine wa kununua sindano hana. Anachofanya yeye anaenda na azima ile sindano mwenzake alijidunga, wanashare sindano. Kuna mwingine anasema kabisa, bwana nibakizie dawa, mimi sina hela leo. Kwa hiyo yule mwenzake atachoma nusu, atampa mwenzake amalizie. Kwa hiyo kama mmoja na HIV utakuta kwenye kijiwe wengi wanaweza wakapata HIV.
Wengi wanapata HIV.
Lakini kwa wanawake sasa wao hawawezi kukaba. Hawawezi. Unadhani nini kinachotokea? Ni kwamba wao sasa wanawake wataenda kujiuza, ndio njia rahisi ya wao kupata fedha ili waendelee kununua unga mwingine.
Kununua.
Kwa mwisho wa siku utakuta HIV kwa wanawake ni kubwa. Mwanzoni wakati tunaanza mwaka 2014 tuliona kwamba wanawake 60%, yani kila katika wanawake 10 ambao walikuwa wanajidunga, 6 walikuwa na maambukizi ya HIV. Kwa hiyo hiyo ni ukiangalia hivyo ni kitu ambacho ndio maana serikali na sisi kama hospitali tunaifanya kama priority kwamba iwe yani kwamba ni kitu kikubwa sana, sisi tupambane tuhakikishe kwamba watu wanaingia kwenye matibabu. Ukiwaacha wakienda kule, obvious kwamba HIV sasa itaendelea kwa juu, lakini sio HIV tu. Sasa hivi pia kuna kitu kinachoitwa homa ya ini, homa ya ini B na C, nazo zinaenezwa hivyo kwa njia ya kujidunga au pengine kwa njia ya ngono. Kwa kama mambo haya yanaendelea, pia uwezekano kwamba homa ini C na B inakuwa ni kubwa, na mbaya zaidi homa ini B na C isipotibiwa, especially homa ini B inaenda inakuwa ni kansa ya ini ambayo unayo uwezekano wa kupona mtu unakuwa ni mdogo. Lakini pia wanaojidunga, kitu kingine cha kuongezea, kuna changamoto kwamba wanapojidunga muda mwingine wanakosea. Utakuta wanajidunga vibaya, wanatengeneza majipu, yanaitwa mabunyufu, yani majipu, madonda makubwa yanatokea. Kwa hiyo kuna wengine ambao wamefikia hadi wakatwe mikono, ambao umenani sana umeathirika. Wengine pia wakishatumia dawa wanakuwa wamelewa. Kwa hiyo ni rahisi wanapoenda barabarani wanagongwa na magari nini, kwa utakuta wengi wana vidonda miguuni kwa sababu ya ajali walizozipata, kwa sababu si anakuwa anasinzia sinzia. Kwa hiyo athari zake hizo ni kubwa sana.
Dokta, kabla hatujafika mbali, baadaye tukaangalia pia kuunganisha hii na masuala ya afya ya akili. Kwa kifupi sana, umezungumza mnapokea watu 40 mpaka 60 kwa mwezi, 4 5 kwa siku. Aina gani ya madawa ya kulevya inaathiri sana vijana kwenye eneo ambalo unahudumia?
Kwa sasa hivi aina kubwa ya kwanza ambayo kwa ukubwa wa tatizo ni kwamba vijana wengi wanatumia bangi la kwanza. Lakini kitu ambacho chenye athari kubwa ambazo hizo za HIV na nini ambacho sisi sasa tunapambana ni unga aina heroin. Heroin ile inaitwa ndio unga wenyewe sasa, huo ambao una athari kubwa zaidi. Lakini pia kuna pamoja na bangi na unga, kuna pia pombe, matumizi ya pombe, kwamba kuna wengine wengi ambao pia tunawatibu kwamba wameathirika na pombe, kwamba matumizi ya pombe yamekuwa makubwa, yanawaathiri, mwisho wa siku sasa maisha yanakuwa yanaenda tofauti na walivyotarajia.
Hilo la pombe tutalizungumza baadaye vizuri Levi, na nadhani tukirejea tutazungumza vizuri sana hilo la pombe.
Tukirejea ndio.
Kuna maswali pia ya kuuliza hapa. Kuna watu ambao siku hizi ni waraibu ama ni waathirika mazima kabisa wa pombe, yani pombe ni kama unga kwake.
Sawa, lakini pia msikilizaji atakuwa na nafasi ya kuweza kutuma ujumbe wake mfupi.
Atatumia ujumbe mfupi kupitia namba yetu ya ujumbe mfupi ambayo tunayo 0683 80 29 66, 0683 80 29 66. Tupo na Dr. Francis Benedicti, huyu ni mkuu wa kitengo cha afya ya akili na madawa ya kulevya kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke.
The Interview. Azam TV tunaendelea kusambaza upendo ndani ya mwezi huu wa